DC inakuwaje?
Shwari, mambo vipi bwana?
Poa.
Kwema kabisa.
Unaangalia nini mtandaoni?
Ah, nilikuwa naangalia message ya shemeji yako.
Ah, shemeji yetu yupi sasa?
Eh, mke wangu?
Ah, sasa sababu umeongeza mke wa pili.
Hapana, hapana. Sasa hapana, sina.
Hivi mpango wa kuongeza mke wa pili haupo sasa?
Na sasa hivi wanakuja sana.
Kwa sababu ya vitu ambavyo vimeonyesha.
Watu sasa wakachukulia poa. Kwa sasa hivi wanakuja sana, DM imejaa. Kuna mwingine basi kama hutaki wewe basi nita hivi unafikiri uongo? Unaweza kufikiri uongo. Mwingine sasa kama unataka wewe basi nipe rafiki yako wote ambao unajua anajiweza niwe. Ngoja nikuonyeshe. Unaweza ukajua mimi nakudanganya, mimi siishi hivyo mambo ya kudanganya danganya na watu.
Hivi na kumbe unasomaga DM sometimes.
DM kwa maisha yetu unasoma huyu hapa. Na picha katuma umeziona. Ah, soma ujumbe aliotuma. Maana kishapiga sana nimemkatalia. Anamjibu namjibu angalia ujumbe aliosoma.
Sasa Mwijaku si unamuentertain mpaka unamjibu jibu.
Ah, sasa muda mwingine kuna muda unajua fans.
Nani?
DM tutoka nimejenga nyumba DM zimekuwa nyingi.
Sasa Mwijaku ina maana wewe wao wa mademu wanakufuata kwa sababu gani?
Mtu anataka ndoa anaomba ni stili, niwe mke wa pili, niwe mke mdogo.
Dini zinaruhusu.
Dini inaruhusu, lakini sasa ulikuwepo hapa wakati najitafuta.
Waifu akionaga hizi DM.
Anacheka, mimi nilishamwahidi mke wangu toka namuoa alibadili dini, nikaambia mimi wewe ni support. What I need from you ni support.
Okay.
Yaani usinipe stress, nipe amani, furaha na nisaidie kwa mawazo ninayoyafanya. Nilimwombaga hicho tu.
Sawa, hongera sana kwanza kwa mjengo.
Asante sana. Ukisema mjengo sema hongera kwa bilioni 4.3.
Watu wana mashaka na hiyo bei mia.
Mimi sijakataa ukiwa hata wewe ukiwa na mashaka. Nenda sasa hivi dukani, sema tunapiga floor hapa, kaulize simenti mfuko mmoja shilingi ngapi?
Lakini Mwijaku
Bei ya jumla 20,000, reja reja 23,000. Gorofa inachukua simenti kiasi gani? Hilo la kwanza. Na kupiga mahesabu, eneo nimenunua milioni 65. Nakupa mchakato. Mfuko mmoja ni 23,000 wa simenti. Nondo, mchanga, kokoto, hujalipa mafundi. Ndugu yangu, bilioni 4.3 sio B.
ndio imefikisha bei huko.
B unaitemea kama kitu kidogo. Bilioni 4.3.
Hivi Mwijaku bilioni 4 unaijua kweli wewe au unaisemaga?
Nazijua kwa sababu mimi vifaa vangu sijanunua bongo kama ukijua.
Sasa inakuwa rahisi zaidi.
Mimi nimenunua in dollars, in dollar.
Inakuwa rahisi zaidi mje.
Nani kakwambia zaidi? Mimi nimeenda kule nimenunua vitu venye viwango. Yaani wewe ukisema sio bilioni 4, jenga ya kwako. Yaani wewe jenga ya kwako ya milioni 18. Sasa utajenga nyumba kama za Issa Tambu zile. Ukifanya hivi udongo unapulu.
Ujenzi.
Mwite mtaalamu nikae naye chini. Unayemwamini bwana huyu ni mtaalamu, nimpe mahesabu yangu mimi.
Lakini Issa ni mtaalamu wa ujenzi.
Issa sio mtaalamu, Issa ni mbabaifu, anawapiga Watanzania. Yaani anajenga nyumba milioni 18 anakuuzia milioni 60, milioni 100. Anawapiga magari yake mangapi yanapata ajali ananunua. Yaani magari yake mangapi anapata ajali ananunua. Gari kila mtu ananunua gari kwake ndio kachune rangi hivi utaona imepigwa puti. No, tunaambizana ukweli, ila kwa sababu ni riziki yake atafuta. Wewe mtu kamtoka kafara mpaka watu walomlea apate riziki, sio mwenzako.
Hayo maneno
Haya kwako hayo.
Nakwambia kweli. Issa alikuwa anauza majeneza.
Mbona wewe zamani mbona
Sababu ya kuuza majeneza unajua ni ipi? Unaijua? Wewe muulize, tuonyeshe aposti picha ya mzazi wake, mlezi wake aliyomlea. Alafu uliza historia yake ilikuwaje. Tunanyamaza kwa sababu alichagua njia hiyo ya kupata utajiri, tumeamua kuacha. Lakini atuchokonoa anataka tuseme.
wewe Issa umemjua lini au umemjua mtandaoni?
Issa asili yake Tabora na Morogoro. Mtaa wa Uhuru Vibandani. Muulize kama hawajui watu wa Uhuru Morogoro. Muulize.
Sasa Mwijaku wewe muongo sana wewe.
Muulize Issa, Morogoro una majamaa huna majamaa? Sabasaba Morogoro una jamaa huna jamaa? Uhuru una jamaa huna jamaa? Luna una jamaa huna jamaa? Akikataa nipigeni mawe mpaka nife. Mimi naongea kwa fact. Mimi bora niseme ule mgonjwa ule ambaye tayari ana changamoto kweli simjui, kwa sababu mimi nimekuja Dar 2013, sijui 2010 na miaka sijui 16 Dar es Salaam, yule simjui kweli.
Lakini Mwijaku asilimia kubwa hawa mahasimu wako wanazungumza ukweli, wanasema sikiliza nisikilize. Wanasema ile nyumba wewe umewadanganya Watanzania kwamba iko Mbweni, lakini ile nyumba kumbe iko Mbagala.
Sawa, ipo Mbagala kwa za KM.
Niko Mbagala, si ndio?
Sawa, iko Mbagala ndio za KM.
Kwa nini wewe mara kwanza ulisema iko nani Mbweni?
Sasa wao ndio wanataka kufurahia hivyo. Nyumba ipo Mbagala za KM, nyuma na kiwanda kile cha Kanga.
Ah, ndio umejenga kule.
Ndio ipo kule.
Hata mara kwanza wewe unasema mbona Mbweni?
Sasa wao sio jamani, wao wameniambia wanasema iko wapi?
Ah, sisi tunataka tusikie kauli kutoka kwako sasa.
Wao wamesema iko wapi?
Wamesema iko Mbagala.
Za KM nyuma ya kiwanda cha urafiki cha niki cha Kanga.
Wewe unasemaje?
Ipo Mbagala.
Ah, kwa hiyo umeungana na hawa mahasimu wako.
Nimeungana nao iko Mbagala nyuma ya kiwanja cha Zakiem pale pale. Niliwaambia someni. Mnangu ukiwa na vitu sasa.
Okay. Kwa hiyo maana hiyo wewe unakiri kwamba nyumba iko Mbagala.
Yes, ipo Mbagala za KM. Kwani Mbagala za KM wanaishi wanyama?
Na ni binadamu kama kawaida.
Eh? Ndio nakuuliza, wanaishi wanyama?
Ni binadamu.
Sasa mimi mnyama binadamu.
Sasa kwa maana hiyo tunaanza kwa
Wewe wapi ulisikia kwenye kauli yangu nimesema nyumba ipo Mbweni, nyumba ipo Kigamboni, nyumba ipo Mbezi? Wapi ulisikia?
kuna uliwahi kusema mara kwanza.
Wapi?
Si ulianza kutizi kabla hujapost ile nyumba.
Wapi?
Jumba la bilioni 4 liko Mbweni.
Nyumba iko Mbagala za KM.
Nikasema
Lakini Mwijaku, wote wanahoji kwamba sawa, jumba la bilioni 4. Wakiangalia maisha ya Mwijaku, kama anaweza kujenga jumba bilioni 4, basi mapato yake kwa haraka haraka ni zaidi ya bilioni 10, si ndio? Labda kwa mwaka. Mwijaku anafanya kazi gani? Analipwa hiyo pesa?
Safi.
Au anafanya mambo ya kutakatisha fedha, mambo ya nini, mambo ya haramu?
Haya. Sawa, nije hapa. Mimi ni balozi wa Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo.
Anakulipa he.
Wanalipa kwa mwezi. Mimi ni balozi wa Kilimanjaro Fresh na Kilimanjaro Meat. Wananipa hela. Mimi ni balozi wa Nax Skincare. Mimi ni balozi wa Modern Vibe. Mimi ni balozi wa GSM Home. Mimi ni balozi wa GSM Beverage. Mimi ni balozi wa GSM Energy Petrol Station. Umeelewa eh? Mimi Mwijaku ni balozi wa St. Joseph University. Mimi hapa Mwijaku ni balozi wa Vunja Bei Group of Companies. Mimi Mwijaku next year, mimi Mwijaku ni balozi wa Ali Saidi Bus Service. Mimi Mwijaku ni balozi wa Chidiaka Real Estate. Mimi Mwijaku ni balozi wa J Root Company, Group of Companies ambao wanasambaza jezi za klabu ya Simba. Mimi Mwijaku ni balozi wa agents za matibabu na makampuni zaidi ya 16. Ndugu yangu, unahoji nini? Na makampuni yote kabla ya kunilipa wanakata withholding tax, wanalipa
hizo balozi zako za namna gani? Unalipwa mshahara mwisho wa mwezi, unalipwa
permanent mshahara, lakini nalipwa bonus kila namba zinapozidi.
Okay. Kwa maana hii umo umo kujitafuta tunapata B.
Sio kujitafuta. Mimi na shughuli zingine, mimi nalima, mimi na mashamba Morogoro Ruhindo, mimi navua samaki Kigoma nauza. Vitu vingine sivionyeshi. Na kilimo cha mpunga, mimi na sehemu na supply mchele, na mahoteli na supply mayai hapa. Nyinyi kwa sababu tu mnaona tuko ni sehemu moja mtandaoni. No, I'm doing business.
Mwijaku, shughuli zote hizo unazifanya kwa muda gani? Kwa sababu mara nyingi tunakuonaga kesho huko sijui Dubai, kesho huko sijui wapi.
Yes.
Unazifanya kwa muda, unafanya muda gani?
Nagawa mimi na mtibu mimi mke wangu. Tunagawana. Kwa muda mwingine nikishawekeza, yeye ndiye anasimamia. Hadi mambo ya hela yeye ndo anasimamia. Mimi hata shughuli yote nikilipwa hela, usifikie mimi hela nikishachukua hela naenda kwake. Yeye ndo ana arrange bwana, hela hii nalipa, hela hii tunafanya hii, tunafanya hii. Kwa hiyo ni discipline ya hela. Watu wengi hawaamini 4.3 ni kwa sababu binadamu wa Tanzania hatuna discipline ya hela. Yaani hatunaga ule utamaduni wa kutunza hela. Wewe angalia mfano mzuri Doto Magari, kuta anatembea na milioni 4, milioni 3. Yeye anaona ufahari lakini ni upumbavu kwa mtu mwenye akili. Yaani mtu unajitambua huwezi kutembea na milioni 4, milioni 3. That's stupid.
Sasa kwake anatafuta kwa jasho lake.
Yes, ndio maana huna discipline. Yaani tunazungumza kuwa na discipline. Wewe unaweza umewezaje? Nakwambia discipline ya hela lazima ujue kusave. Hela unapokaa nayo mkononi unaitumia.
Wewe una gani kama yeye aseme?
Yule atasave vipi wakati ni mgonjwa? Yaani saa ngapi atasave wakati anataka kutibia afya yake?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.